Kwa hiyo lengo la NARCO kama ilivyokuwa katika establishment huko nyuma ilikuwa iwe reserve ya mifugo ya kufugwa. Sasa kwa sababu ya changamoto tulizozipitia, hiyo jambo halifanyiki. Kwa hiyo tunataka mkoa wa Rukwa, tukiongozwa wewe mwenyewe, tuanze operation ya kununua ng'ombe, mbuzi na kondoo kwa wananchi kwa bei elekezi, alafu wale wanyama tuwaweke katika ranchi zetu za Kalambo, ili wewe sasa katika mambo ambayo utakuwa unayasemea makubwa ndani ya mkoa wako, ranchi ya Kalambo iwepo. Kwa hiyo lengo la ziara yetu ni kuangalia mazingira yaliyopo, na pia tutatumia fursa hii kuwaelekeza management ya NARCO ndani ya muda mfupi waje na bei elekezi, ili sasa hizi hekta 62,000 zitumike, sababu ni mali ya serikali, zipo tu, na nimeambiwa katika ripoti hapa NARCO wana ng'ombe 1,700 ambayo haiwezekani. Kapasiti ya Kalambo hali ilivyo ni kuwa na ng'ombe 25,000. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunataka NARCO Kalambo minimum wawe na ng'ombe 1,000,000. Maana yake ni kwamba tukuombe sasa wewe mkuu wa mkoa usaidie kupanua ile ranch kutoka 62 mpaka zaidi ya maeneo ni makubwa ambayo hayatumiki. Kwa hiyo tuipanue ili sasa hizi ranch zetu zitoe ajira, zitoe faida, hata uchumi wa mkoa, kwamba sasa tuanze kuuza ng'ombe kutokea Kalambo kwenda duniani.
Siriziki na mapato ya Kalambo Ranch, siriziki. Ile daily income yao na monthly na annual, siriziki. Naona bado wako chini sana. Sio ajabu wizara, si ajabu wadau wote tumefunga macho kusema waendelee tu. Wakiendelea tu tunapoteza fursa. Sasa hili la uzinduzi wa operation maalum ya kununua mifugo kutoka kwa wananchi, kwanza ni kuwakomboa wananchi, halafu pili ni kuwasaidia wananchi kuboresha mazao yao ya mifugo, kwa sababu tunalalamika leo wananchi wana mifugo mingi. Ndio malalamiko yetu. Ukienda kwenye minada lito. Sasa kumbe tukiwa na mpango mkakati huu ambao sasa hii tunaita mifugo mingi watatuletea sisi, na sisi tutaiboresha, na sisi tutaiuza. That becomes very practical, brother. Haiwezekani tukawaambia wananchi uzeni, punguzeni mifugo, halafu hawana mahali pa kuuza. Hamna soko la uhakika. Sasa soko la uhakika sasa lipo, na lipo wapi? Rukwa. Nikiwa kama mkuu wa mkoa nafarijika sana. Watu sasa wataenda kuijua Rukwa kwa fursa hii ya kuleta mifugo yao, ya kupata soko la uhakika, lakini pia kama nchi ya kuboresha mazao ya mifugo na kuuza nje. Nalo litatusaidia kujua ni ng'ombe wa nani kaingia mahali na karibu nini mazingira. Lakini sasa naona tunakwenda, lakini ni sehemu pia ya utatuzi wa matatizo yote ya sekta ya mifugo. Kwa hiyo mimi nina imani kabisa thinking yako tukishirikiana na thinking ya mkoa ambayo kwa kweli ndio dhima yetu hapa.